Mambo vipi mwana IREM TV ambaye unaungana nami muda huu popote pale ulipo duniani. Asante kwa kuendelea kuwa karibu na familia ya IREM TV kwa kusubscribe katika channel yetu, lakini pia kulike na kuachia maoni yako katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaziacha kupitia IREM TV. Leo tunazungumza kuhusiana na uhamisho wa mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize ambaye kwa muda sasa umekuwa miongoni mwa taarifa kubwa za kimichezo nchini Tanzania, lakini pia katika baadhi ya mataifa ambayo Mzize amekuwa akitajwa ikiwemo taifa la Afrika ya Kusini pamoja na taifa la Misri ambako Mzize kwa hivi sasa amekwisha kuhusishwa na takriban vilabu viwili. Nini ambacho kinaendelea katika sakata hili la Clement Mzize kuihama Yanga na kuhamia vilabu vingine? Kwa mujibu wa taarifa nilizopata kutoka katika vyanzo vya kuaminika kwa 100% vya Clement Mzize ni kwamba Clement Mzize tayari amekwisha kupokea ofa kadha kutoka vilabu tofauti tofauti ambazo zimefika kwa uongozi unaosimamia pamoja na klabu ya Yanga, lakini kwa namna moja au nyingine zimegonga mwamba. Na mpaka sasa ninapoweza kuzungumza ni ofa moja pekee ambayo haifahamiki kwa undani kuhusiana na kile ambacho kimewekwa katika ofa hiyo na undani wa hasa nini ambacho Mzize atafaidika, lakini Yanga pia watafaidika vipi. Ofa ya kwanza ya Clement Mzize ambayo ilikuwa inakaribia kabisa kufikia kwenye mahitaji ambayo Yanga wanahitaji ilikuwa ni ofa ya klabu ya Zamalek kutokea pale nchini Misri ambayo ilionyesha wazi nia ya kumhitaji Clement Mzize katika dirisha hili la usajili mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika. Kilichotokea ni kwamba klabu ya Zamalek waliwasilisha madau tofauti tofauti hadi kufikia dau la mwisho la takriban dola za Kimarekani 900,000 kwa ajili ya kuitaka huduma ya Clement Mzize. Lakini kutokana na mawasiliano yaliyokuwa yakiendelea kati ya Yanga pamoja na Zamalek, bado dili hilo halikufanikiwa kwa sababu Yanga alionyesha msimamo wa kutaka dola milioni 1 ambayo Zamalek hawakufika, waliishia dola 900,000. Kwa dili hilo lilikuwa dili la muda mrefu kidogo, takriban mwezi mmoja wa mawasiliano kati ya Yanga na klabu ya Zamalek, lakini halikufanikiwa. Na mpaka ninapozungumza, ofa ya Zamalek kuja kwa Yanga kumhitaji Clement Mzize inaweza kuhesabika kama ofa iliyokufa na dili limekufa mpaka hivi sasa, labda kama Zamalek wataamua kutuma ofa nyingine ya tatu kwa klabu ya Yanga. Ofa ya pili ambayo imefika mezani kwa Yanga kwa ajili ya kumhitaji Clement Mzize ni ofa kutokea taifa hilo hilo la Misri, na ofa iliyokuja ni kutoka katika klabu ya Al Masry ya pale nchini Misri. Klabu ya Al Masry iliwasilisha ofa kwa klabu ya Yanga mapema kabisa mwishoni mwa mwezi uliomalizika, kwa maana mwishoni mwa mwezi wa 7, na ofa yao ya kwanza waliowasilisha kwa klabu ya Yanga ilikuwa ni ofa ya dola za Kimarekani takriban 600,000. Ofa ambayo mapema tu ilijibiwa na klabu ya Yanga katika namna fulani ambayo pengine inawezekana haikuiridhisha klabu ya Al Masry. Ofa hii ilikuwa imebeba mambo yafuatayo. Kwanza, ilikuwa imebeba ada ya usajili ya dola za Kimarekani 600,000 kwa klabu ya Yanga, ambao awali ilionekana dili hili litafanikiwa kwa sababu Yanga waliingia katika usajili na timu za Misri kwa kumuuza Fiston Mayele kwa dola 500,000, na wakati ule alikuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kwa kiwango cha Clement Mzize dola 600,000 itatosha, na Al Masry wakaweka dola 600,000 kama kiwango cha fedha ambacho wanaweza kuipa Yanga kwenye usajili wa Clement Mzize. Ndani ya ofa ya klabu ya Al Masry ilikuwa imebeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza lilikuwa ni ada hiyo ya usajili niliyokutajia kwenda kwa Yanga. Jambo la pili lilikuwa ni mshahara kwa mchezaji ambayo sikufanikiwa kuijua ni kiasi gani, lakini haikuwa chini ya dola 50,000 kwa kila mwezi. Jambo la tatu lilikuwa ni ada ya usajili kwa mchezaji, na ofa yao ilikuwa ni ofa ya mkataba wa miaka 3 wa Mzize pamoja na klabu hiyo ya Al Masry. Katika ofa hiyo ya mkataba wa miaka 3, Mzize alikuwa anapokea dau ambalo lilikuwa likiongezeka kwa dola 60,000 kwa kila mwaka mmoja wa mkataba ambao ataendelea kusalia katika klabu ya Al Masry. Kwa maana ya kwamba katika mwaka wake wa kwanza tu mara baada ya kusaini mkataba na Al Masry, Mzize alitarajiwa kupokea kiasi cha dola 240,000 kama signing on fee ya kwake mchezaji. Lakini pia alitarajiwa katika mwaka wa pili atakaobaki kwenye klabu ya Al Masry atapokea dola 300,000 kama ada ya usajili, na katika mwaka wa tatu atapokea dola 360,000, na kufanya jumla ya fedha ambayo Mzize angepokea katika kipindi hichi cha miaka mitatu ni kama dola 900,000 kwa ujumla ambayo ingeipokea. Ukigeuza kuja kwenye fedha za Kitanzania ni bilioni 2 kama ambayo Mzize angeipokea. Na ukumbuke mwanzoni ofa ya Zamalek haikuwa inaeleza vitu vya namna hii, lakini mshahara ulikuwa unafika mpaka dola 150,000 kwa Mzize kwa mwaka, kwa mwezi mmoja, lakini bado klabu ya Yanga iligomea dau hilo. Sasa mara baada ya kupokea ofa hizi mbili tofauti, ofa ya kwanza ilikuwa ikitoka kwa mchezaji na management yake, lakini ofa ya pili ilikuwa inaenda kwa klabu ya Yanga. Tarehe 30 ya mwezi wa 7, klabu ya Yanga kupitia kwa mtendaji wake mkuu Andre Mtine ilijibu barua na ofa ya klabu ya Al Masry ya kwamba watawapa masaa 24 pekee kutoa jibu sahihi katika usajili huu. Yanga wanasema dau la Mzize kuuzwa kwenda klabu yoyote ni takriban dola milioni 1, na waliwapa masaa 24 pekee klabu ya Al Masry kujibu wanakubali au wanakataa ofa hiyo. Na tunapozungumza masaa hayo 24 ilikuwa ni kabla ya kumalizika kwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, kama kweli walikuwa na nia ya kumhitaji Clement Mzize. Lakini klabu ya Al Masry ilishindwa kuwasilisha hilo dau la dola milioni 1 kwa wakati katika hayo masaa 24, lakini pia walionekana wana uwezo tu wa kuishia katika dola 700,000 kama fedha ambayo wanaweza kuitoa. Sasa mpaka tunapofikia wakati huu, ifahamike ya kwamba Clement Mzize yeye mwenyewe hana mategemeo wala hana mpango wowote wa kuisukuma klabu ya Yanga kumuuza katika kipindi hichi cha dirisha la usajili, na yeye ameridhika kama atabakia klabu ya Yanga au kama atauzwa, basi chaguzi la Clement Mzize ni kuuzwa katika hivi vilabu vya nchini Misri ambavyo vimekuwa vikimhitaji na vikionyesha nia ya kumsajili mshambuliaji huyo wa Kitanzania. Kwa upande mwingine, klabu ya Yanga imepokea ofa ya usajili pia ambayo haijapita kwa management, kwa maana ya kwamba ipo moja kati ya vilabu vya nchini Katari ambavyo vimewasilisha ofa ya dau la usajili kwa klabu ya Yanga, lakini havijawasilisha ofa binafsi ya maslahi binafsi kwa mchezaji kupitia kwa management yake. Ofa hiyo inatajwa kuwa kubwa zaidi na inatajwa kufikia dola milioni 1 ambayo klabu ya Yanga inahitaji. Mpaka sasa tunapozungumza, chaguo la mchezaji ni kuichagua klabu ambayo inatokea katika taifa la Misri na sio Qatar. Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza bado klabu hiyo ya Qatar haijapata jibu la moja kwa moja kama Mzize atauzwa na klabu ya Yanga, lakini pia hawajafanikiwa kuwasiliana na uongozi wa Clement Mzize ambao unamsimamia mpaka hivi sasa. Hivyo ndivyo ambavyo upo usajili wa Clement Mzize, na kadiri siku zinavyozidi kwenda uwezekano wa Clement Mzize kuendelea kubakia kwenye klabu ya Yanga unazidi kuwa mkubwa. Awali ilikuwa inaonekana mwishoni mwa msimu huu Mzize anaweza kuondoka, lakini mpaka sasa tunapozungumza klabu moja pekee ndio imefanikiwa kufikia dau la usajili ambalo Yanga inalihitaji. Katika mkataba wa Clement Mzize, kiasi cha fedha ambacho kinaweza kumruhusu kuondoka ndani ya klabu hiyo kwa maana ya release clause ni takriban dola 700,000 ambayo inaweza kumruhusu kuondoka. Kwa maana hiyo, vilabu ambavyo vimefikia lile dau ambalo Clement Mzize anaweza kuruhusiwa kuondoka na Yanga viko vilabu viwili mpaka hivi sasa, na hii ya Qatar ni klabu ya tatu. Lakini mchezaji mwenyewe anaendelea kutunza mahusiano yake kati yake na klabu ya Yanga na hana mpango wowote ule wa kulazimisha Yanga imuuze katika dirisha hili la usajili. Kumbuke Mzize bado ana mkataba wa miaka 2 ambao amebakia nao katika ile mkataba wa miaka 3 ambao alisaini awali na klabu ya Young African. Hiyo ndio taarifa ya usajili ya Clement Mzize, na mpaka sasa ni 60 kwa 40, kwa maana ya 60 za Mzize kusalia ndani ya klabu ya Yanga na 40 kwake yeye kuondoka. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya IREM TV kuendelea kupata taarifa za kimichezo muda wote na wakati wote. Mimi naitwa Emmanuel Goodluck.